Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lazima tuongee pande zote mbili, siasa pia tunasema, pia dini pia tunasema. Naomba msamaha kama kitu ambayo nitasema itakuudhi, kama itakufurahisha alhamdulillah. Wacha tukiingie dini leo kidogo. Nataka kuongea pilika pilika ambo kwa TikTok, nimeona watu wamepost. Wengine wamepost farasi ni makruh, wengine wamepost farasi ni halal, mwingine amepost farasi ni haram. Unaona hizo picha mbili, zote ni mnyama moja. Mwingine anasema ni makruh, yani ipendezi. Mwingine anasema ni halal, yani inapendeza. Mwingine anasema ni haram, yani itakikani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kukula farasi. Hiyo ndio naleta hapa. Si kufuga, kukula farasi. Mwingine amesema ni makruh, haipendezi. Kukula farasi, mwingine amesema ni halal. Kukula farasi, mwingine amesema ni haram. So wewe kama Muislamu uko kwa school of thought ya imamu gani? Imam Hanbal, Imam Hanifa, Imam Malik au Imam Safi? Uko wapi? Kwa sababu hao ndio school of thought. Au uko kwa dalili ya Quran, au uko kwa dalili ya hadithi, au uko kwa wasaba, au uko kwa tabi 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 tabini, au uko kwa mashek, au uko kwa imam. We unasimama na rai gani? Au unasimama na hukumu gani? Alafu tukikuja kwa vitabu za sheria, tuko na Quran, unafuata hiyo? Tuko na hadithi, unafuata hiyo? Tuko na kiasi, unafuata hiyo? Tuko na Ijumaa, unafuata hiyo? So uko wapi? Farasi ni makruh au kukula farasi ni makruh au kukula farasi ni halal au kukula farasi ni haram? Uko wapi? Tunataka kujua ukweli, lazima tujue ukweli. Waislamu lazima tuongee. Najua Wakristo watakuja tucheka, tunakula farasi, mara tunakula fisi, sasa tena ni farasi, bado itakuja, hata burukenge nitaleta. So twende by step by step, tukutane comment section. Hii ni part 1 ya farasi, naleta part 2 ya farasi, ni halal au ni makruh au ni haram. Wewe fanya research yako, tukujane kwa comment section. Waislamu,